Majina naitwa Don Bosco, ni ring official, vile vile ni mwenyekiti wa waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwenye hili napenda kulitolea ufafanuzi. Shida ambayo ipo, watu wanafanya kazi kimazoea. Fanya kazi mazoea kwa sababu hawafuati misingi. Kwa hiyo wale walikiuka. Kama kiongozi mpya nimeshawaambia kwamba hii ni new page. Kwa hiyo hatua zitachukuliwa dhidi yao kuonyesha ile hali ya utovu wa nidhamu, kwa sababu walikuwa hawahusiki katika lile onyesho, wakatumia kile ambacho wao wanakiamini na shinikizo la watu ambao wako nyuma yao wenye nia ovu kwa uongozi huu mpya. Kwa hiyo kwenye hili tutalichukulia hatua, nafikiri tutalitangaza muda mrefu hatua ambazo tutazichukua stahiki.
Nini hasa mpaka mnaenda pale, nini ambacho kilikuwa kimetokea? Kwa sababu tumeona kuna makundi mawili, kuna kundi la uongozi mpya, kuna kundi la uongozi uliopita. Hakukuwepo na makabidhiano kati ya uongozi uliopita na uongozi ambao uliopo.
Hapana, lengo la msingi ambacho kilifanyika, in short, mwandishi wa habari, haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi kwa sababu huwezi kutangaza uamuzi wa pambano la tarehe 26 mwezi mmoja kabla. Kawaida ilivyo inatakiwa utangaze siku mbili uamuzi, kwa lengo la msingi watu kutojua, mabondia kutojua nani ambaye atakuwa mwamuzi wa fighting hiyo, kwa lengo la msingi kuepusha rushwa na vitu vingine ambavyo kama hivyo. Kwa hiyo ambacho kilifanyika, uongozi uliopita walikosea, walitoa hayo majina mwezi mmoja kabla, walitoa toka mwezi Juni tarehe 17 walitoa hayo majina, ambacho kitu kama hicho hakija kufanyika, lakini walifanya kwa nia yao wao, walikuwa wanajua nini ambacho wanakifanya, kwamba lengo la msingi tunaelekea mwezi Julai kwenye uchaguzi, inawezekana kufanya hivi, kutoa haya majina, lengo la msingi mtu aweze kupata nafasi labda ya watu kuingia na imani ili waweze kumchagua tena aweze kurudi, lakini Mwenyezi Mungu hakuliafiki hilo, wale wakaachwa. Kwa sisi na msingi ambacho tunakuja, hii ni new page. Sisi tumeanza na kurasa mpya ambayo lazima uteuzi wa waamuzi tunafanya sisi, mimi na katibu wangu Kulwa Makalanga. Na ndio maana katika zile barua baada ya kufika kwa polisi waliulizwa barua gani ambayo ipo sahihi, wakaambiwa barua ambayo iko sahihi ni yao. Wakasema je, saizi nani ambaye ni kiongozi, mwenyekiti mpya ni nani? Jina langu likapia pale, Don Bosco. Katibu nani? Kulwa Makalanga. Kuangalia kwenye barua ile ya tarehe 24 ina katibu Kulwa Makalanga. Kuangalia barua yao ina katibu Emmanuel Mlundwa ambao tayari hayupo katika madaraka. Kwa kubwa msingi sisi amfanya tulifanya vile kuwateua hawa waamuzi kwa kujua sifa na uwezo wa kazi yao. Nafikiri kazi wamefanya na kila kitu kilienda sawa. Mwandishi wa habari, kwako.
Okay, sawa. Kwako mwenyekiti, mnahakikishaje sasa zile juhudi za mabondia kutoa majibu yale yalikuwa na haki na uwazi, ili mradi kila shabiki, kila bondia hawe na ile kuridhika na matokeo, kwa sababu tumeshuhudia kuna baadhi ya mapambano tarehe 26 yalikuwa na ukakasi, likiwemo la Mfaume Mfaume, lakini pia pambano lingine Ibrahim Classic pamoja na Nasibu Ramadhani. Wewe kama mwenyekiti sasa unahakikishaje sasa mashabiki, kwa sababu mashabiki wao wanatoa hela zao, wengine wanalipia ving'amuzi, wengine wanaenda vibanda umiza, lakini pia kwa yule bondia ambaye sasa ni chipukizi akiona yale matokeo yana ukakasi, unawaambiaje?
Good news ni moja, good news nafikiri nishaongea toka awali. Tunakwenda kufanya marekebisho. Tunakwenda kufanya mabondia wawe wenye uwezo mkubwa zaidi. Tunakwenda kuandaa semina. Tunakwenda kufanya briefing kila baada ya wiki. Waamuzi wote watakuwa wanakuja pale. Yaani zuri kwenu nyinyi waandishi wa habari na jamii kwa ujumla na wale wapenzi wa ngumi wajue kwamba saizi ofisi zetu ziko jengo la NCF karibu na TBRC, ambako mara kwanza walikuwa hawana hiyo ofisi. Leo tunafanya hivyo kwa sababu tayari pale pana eneo kubwa la kufanya hizo briefing na waamuzi wetu, kufanya review za game nini. Kwa hiyo naamini baada ya hapa tunakwenda kufanya mabadiliko. Unajua watu ambao kile ambacho watu hawajui, tarehe hiyo ambayo wewe unaisema mwandishi wa habari, kulikuwa kuna maonyesho makubwa mawili. Ilikuwa la Mafia, viwanja vya Posta na Leaders. Lakini kwa nini kelele nyingi ziko ni Leaders? Kwa hiyo hapa lazima na nyinyi kwenu nyinyi kama waandishi wa habari na waachia hiyo homework. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingine vinafanyika nje ambavyo sisi kama sisi Hatuwezi kuvijua. Kwa kubwa msingi kwa nyinyi, fanyeni na nyinyi uchunguzi zaidi wa kina zaidi kujua kwa nini Mafia kulikuwa kuko sawa, afu kwa nini huku kulikuwa kuna shida kama hiyo. Lakini naamini tunakwenda mbele kufuta hiyo kila kitu kukaa sawa. Nimalize.
Tutarajie maamuzi kubadilika kwa yale matokeo ambayo
Juzi wiki iliyopita dhidi ya Mfaume.
yametokea juzi kwa baadhi ya fight bout kati ya Mfaume ama ile ya kina Ibra Cash.
Maamuzi yakitoka, maamuzi yametoka, kwa sababu hakuna kona yote au bondia jimi yote iliyokuja kulalamika kwenye chama chetu na kamishna ya ngumi, hakuna. Kama ungekuja nafikiri hayo ingefanyika, lakini hamna. Nafikiri kila mmoja amekubali, kwa sababu hata huyu ambaye nyinyi mnamtaja bondia Banda hajafika kuleta hiyo complaint, lakini tumefurahi kwa sababu professional lazima inafika hatua ukubali. Kubwa tu la msingi natoa hili angalizo kwa watazamaji wetu, wao watulivu, vitu vizuri vinakuja, yani kila mmoja atafurahia kwamba awe mgeni atashinda, mwenyeji ukipigwa umepigwa. Kwa hiyo nawaambia vile vile wito kwa mabondia wajipange. Yani jipange kweli gym, fanya kweli sparring gym ili ukirudi kwenye game hiyo, game husika ukawa vizuri.